Kwa kuquote, nitamquote William Graham, huyu ni mwandishi wa vitabu lakini pia ni motivation speaker. Alisema hivi: when wealth is lost, wealth is lost, nothing is lost. When earth is lost, something is lost. And when character is lost, all is lost. Mimi na stress naonyesha mkazo kwenye wealth. Wealth ni mali, wealth ni utajiri, wealth ni uchumi. Unaweza kupoteza kila kitu, lakini hujapoteza kila kitu. Nakuja kwenye afya. Ukipoteza afya, kuna kitu kitakuwa kimepotea. Ukipoteza character kwa maana ya sifa, kuna kitu au kila kitu kitakuwa kimepotea. Ni kwa nini nimeongea haya? Katika vitu vyote tunavyovifanya, msingi wake ni afya. Na sisi tunamsema, unasema kwa sababu nina nguvu nitapambana, lakini ukipoteza kitu kinaitwa nguvu, mapambano yote yamefikia ukingoni. Ninamquote mzungumzaji ambaye amenitangulia, amesema gharama ya matibabu hapa nchini iko ghali. Na mimi ninaomba nirudie, ugharamikiaji wa matibabu hapa nchini ni ghali sana. Katika kila tunachokifanya, katika kila tunachokufikiria, tuwaze ni namna gani tunaweza kupunguza gharama ya matibabu hapa nchini. Haya yote nitayaongea leo, utaona kwamba kutibiwa ni rahisi kwa sababu leo una fedha, you have wealth. Lakini ikifikia wakati ambako hauna wealth na hauna health, ndio utaelewa namaanisha nini nikisema gharama ya matibabu ni kubwa. Leo kama una chochote unaumwa, ukaambiwa piga x-ray, piga CT scan, piga ultrasound, ndio utaelewa namaanisha nini nikisema gharama ya matibabu iko juu. Lakini sio hiyo tu. Ukiambiwa muone daktari kwa kiasi fulani, nenda kamuone daktari, ukamaliza kumuona daktari, nenda kwenye vipimo, ukatoka nenda kwenye dawa, rudi kwa daktari, utaelewa gharama ya matibabu ni kubwa kiasi gani. Ni kwa nini tunafika hapa? Wakati mwingine nikifika kwenye hospitali hizi kubwa kubwa, nikafurahia uwekezaji uliofanyika na serikali za awamu mbalimbali, nikasema kweli Watanzania wameweka kitu, kweli kodi za Watanzania zimefanya kitu, na kweli zinaonekana kwa macho. Uwekezaji wa Watanzania uliofanyika, basi ritani yake iwe upungufu au kupunguza gharama za matibabu ambazo wanapaswa kuzipata wakati afya zao zimeteteleka. Na haya ninayaongea nikilinganisha na vifurushi au package za bima ambao leo tuko nazo na tunazipack au tunazimarket au wizara imekuwa ikizisemea. Ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama za vifurushi leo tunavyoongelea, kuna kifurushi cha Ngorongoro, kuna kifurushi cha Serengeti. Nikawa naangalia kwenye age group, nikaona katika age category ya 0 mpaka 17 unaona kwamba package ya vifurushi viko nafuu kidogo. Ukija kwenye age category ya miaka 18 mpaka 35 unaona kwamba inapanda. Unavyoendelea kupanda inakuja 36 mpaka 59 ambao pengine wengi wetu hapa ndo tuna belong, unaona kwamba inapanda. Mzani unavyoshuka ukaanza wanasema 60 store, yani ukaanza kupanda ngazi ya 60, unaona kwamba gharama ya matibabu inaendelea kuwa kubwa zaidi. Lakini mind you, hawa watu wa miaka 60 plus ni watu ambao leo hawana ajira, ni watu wamestaafu, ni watu ambao hawana kipato, lakini huduma zao za matibabu ukiangalia kifurushi cha Ngorongoro mtu mmoja inakuwa ni 708,000, Serengeti ni 3,300,000 na 3,000 na 3,306,000. Unaona kwamba huyu mzee ambaye najua gharama yake ya matibabu ni kubwa, hakuna shida, lakini kwa miaka yake 60 ameshalitumikia hili taifa. Hiyo miundombinu mnayoiona, majengo mnayoyaona, ma CT scan, ma ultrasound na yote yaliyonunuliwa ni kwenye kodi alizo contribute kwenye miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo ni lazima tuangalie tunavyojadili hapa, ni lazima tufanye gharama za matibabu hapa nchini ziwe affordable, isiwe kuwa ni luxury. Kuna watu unawasikia, unaweza kukutana na mtu anasema, Mheshimiwa Anatropia, ninaumwa. Unaumwa, kwa nini uende hospitali? Sina gharama za kwenda hospitali. Ina maana kuna magonjwa, mtu akipata magonjwa fulani, yeye hatima yake ni kusubiri Mungu atakavyoamua. Mungu akiamua apone, atapona. Mungu akiamua vinginevyo, hata magonjwa ambayo angeweza kutibiwa hawezi kutibiwa. Ni kwa nini? Huduma za matibabu ziko ghali, sisi wote tunaenda hospitali. Huduma za bima za afya ziko ghali, na hii tena ndio inaniumiza. Mtu anaweza kukata kifurushi cha 600,000 au 700,000, Yeye anajua nikishakata bima kazi imeisha. Ukifika unaambiwa kifurushi ulichokata dawa hizo hazipo. Hilo swala linaumiza Watanzania. Mimi nadhani mfanye computation ambayo inaweza kueleweka, ambayo hata serikali inaweza kuifacilitate kwamba mtu akikata bima ya afya ajue kwamba nimemaliza na niwekeze kwenye bima ya afya. Kila mwaka nilipie, ni renew ili nitibiwe, kwa sababu there is no guarantee kwamba nilivyokata kwenye mwaka husika nimeumwa, there is no guarantee. Sasa kwa nini siku nikiumwa niambie hizo dawa zipo kwenye hii package, ziko kwenye hii package ambayo hukukata? Nadhani ni kitu ambacho hakiko sawa.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.